Ndio hivyo shoga yangu, yani nimeshachoka ya maisha basi tu. Maisha yenyewe ya kulala na njaa, maisha magumu kama nini. Mimi kwa kweli sijazoea. Kwetu nilikuwa naishi vizuri tu, maisha ya kwetu ni mazuri. Mimi kwa kweli akishafika tu namwambia naomba unirudishe kwetu. Nimeshajaribu mbinu zote, wala hata haniachi. Mtu mwenyewe hata ukimwekea sumu hafi wala nini. Basi sawa shosti yangu, baadaye. Ah, mume wangu, kumbe umeshafika.
Ndio mke wangu, nishafika. Na kwamba mke wangu basi uje unipokee ile begi langu. Nimechoka sana mihangaiko ya hapa na pale kule kazini kwangu.
We, weka hapo mezani, kwani hupaoni au hauna macho?
Sasa mke wangu, kwani ukinipokea utapungukiwa na nini? Unajua changamoto ngapi nilizozipitia kwa kazini kwangu? Njoo basi nipokee begi langu, acha utani basi na wewe.
Utani? Utani upi? Kwani ni bibi yangu hadi nikutanie? Nimesema hivi, weka hapo mezani, kwani hauna macho? Mm? Eti nikutanie wewe na huo muda wa kupoteza? Ninachokisema namaanisha hapa siinuki. Weka hapo mezani kama hutaki, kaa nalo hilo begi lako. Kwanza umekuja na maajabu gani hadi nikupokee? Ukishindwa kuweka hapo mezani, weka hapo chini. Uje tuzungumze. Na mazungumzo muhimu sana na wewe leo.
Aya basi nimekaa. Kuna nini kwani mke wangu? Kuna mazungumzo yapi uliyosema unataka tuyazungumze?
Naomba unisikilize mume wangu. Mimi maisha siyawezi, siyawezi kabisa. Maisha ya kulala na njaa mimi sijazoea. Naomba unirudishe kwetu. Yaani nimechoka ya maisha na nimekuchoka na wewe. Sikuhitaji tena mume wangu. Nirudishe tu kwetu ulikonitoa. Mimi hapana kwa kweli. Sijaja hapa kuteseka mimi.
Ehe, mke wangu kweli? Nimekumbuka kitu.
Umekumbuka nini?
Nimekumbuka kitu mke wangu. Unajua leo kule kazini kwetu bosi wetu katoa nafasi 4 za watu kwenda Ulaya. Nimekuambia nafasi za watu wangapi mke wangu?
Umesema wanne?
Naambia mke wangu. Hivi unanipenda kweli?
Nakupenda sana mume wangu. Ehe, niambie. Kwenye hao watu wanne na wewe upo? Umechaguliwa?
Ndiyo mke wangu, nimechaguliwa. Naanzaje kukosa sasa?
Wow, mume wangu, nakupenda sana mume wangu. Wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu. Mimi na wewe cha kutenganisha ni kifo tu. Hafsi unajua eh? Mume wangu mimi napenda kwenda Ulaya.
Ehe, naambia mke wangu. Maana nimefika hapo na jaziba, vitu vingi vingi unaongea na umenikalisha hapa ili uniambie kitu. Unataka kuniambia kitu gani kweli? Hebu niambie, mimi nataka nikapumzike.
Ah, ni mambo ya vikoba tu mume wangu. Hata usijali, achana nayo.
Ah, nisikilize basi. Nisikilize kwanza.
Unajua mume wangu nimefurahi sana eh? Kwa hiyo mume wangu na mimi nitaenda Ulaya eh? Tutaenda wote? Eti mume wangu.
Ah, hapana. Turudi kwenye mada iliyotukalisha hapa. Mara mwisho umeniambia kwamba umenichoka na ulikuwa unafoka kweli yani. Ulisema umenichoka, imekuwaje tena?
Ah, mume wangu utakuwa umesikia vibaya. Sikusema nimekuchoka. Nilisema mume wangu utakuwa umechoka. Niambie mume wangu nikufanyie massage eh?
Ndiyo mke wangu, nifanyie tu.
Ehe, mume wangu, vipi kuhusu Ulaya? Nina hamu ya kwenda Ulaya?
Ah, wewe ulinielewa vibaya. Sikusema Ulaya, nilisema wilaya. Tofautisha kati ya Ulaya na wilaya. Au hujanielewa? Wilaya sio Ulaya. Mimi na wafanyakazi wenzangu tunatoka hapa wilaya Kinondoni Masaki. Tunaenda Temeke, kuna jambo letu tunaenda kufanya huko.